Safisha sasa hivi kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye msimu ambao unafuata. Tumeona jana wametoa thank you ya captain John Raphael Bocco, amepewa thank you licha ya kwamba amepewa majukumu mengine kukinoa kikosi cha under 17 ya Simba, lakini leo tumemwona Saido Ntibazonkiza hayupo tena kwenye kikosi cha Simba. Tegemea kuona thank you nyingine nyingi tu kwa Simba ama zinaweza kuwa chache, na unazungumzaje hizo thank you ambazo zimetolewa kwa sasa hivi?
Inawezekana makusudio ni kuwa na thank you nyingi, lakini ukija kwenye labda reality unagundua kwamba ndio tunayozungumza hapa kwamba ujue unaweza ukawa na mtu umemsaini miaka 3, alafu unaona kwamba mimi anisaidii huyu, kwa kupunguza gharama pengine nimpeleke kwa mkopo. Unafanya naye mazungumzo anagoma, sawa, hata kwa mkopo. Ukiangalia gharama za kumuacha na gharama za kubaki naye, unaona bora ubaki naye ingawaje umuhitaji. Kwa hiyo inaweza kaenda kupunguza thank you. Lakini kama wataamua kufanya ile, yani tunasema ile, yani critical analysis kwa kikosi chao na mahitaji yao, nategemea kuona thank you zikiwa zaidi ya 6. Sasa, binafsi kimataifa binafsi, karibia 6 wanatakiwa waweze kupunguzwa, na wa kigeni karibia 4 5.
Hao ni wachezaji wa kimataifa hao.
Kwa hiyo kama watu kama 10 na kitu lazima, kama wana malengo hayo na wana hizo muscles za kuweza kumalizana na watu na wakaweza kuwalipa. Unless otherwise ndio tutaweza kushuhudia mtu anatoka na kwenda kwa mkopo ili aweze kuadjust mkataba wake, ukifika hatua off you go.
Haijawa surprise sana kwako kuona Bocco na Saido wanaachwa?
Hapana, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Bocco nafikiri ni sawa tu la kufuata utaratibu. Msimu mzima Bocco hatukuwa naye sana, na hata alianza kufanya hayo majukumu ya under 17 muda mrefu tumemshuhudia. Kwa ni kama vile tu ilikuwa ni kufanya official announcement, lakini msingi hakuwa kwenye kikosi cha Simba. Utakuwa ni shahidi mechi za mwisho alikuwa hatumiki, mpango wa mwalimu kuwepo, kwa tayari pengine hata mindset yake ilikuwa ishaondoka kwamba aliachana na timu wakampa nafasi nyingine akaanza kufanya. Kwa upande wa Saido kwa age yake ni pia unaweza kuangalia hata maoni mara nyingi sana ni kama si viongozi tu, inawezekana pengine viongozi walimhitaji, lakini mashabiki wengi ni kama walikuwa washamchoka. Ulikuwa unaona mwenyewe unasikia watu wengi walikuwa hawaridhishwi na kile anachokifanya, lakini pia na age yake ukiangalia. Kwa hiyo kwa timu ambayo ina malengo mapya, amekuja mwekezaji anataka kufanya kitu kingine kipya, kwa hiyo wanataka kuingia na nguvu mpya, obviously lazima utakwenda utamuacha tu ili waweze kuingia watu wengine ambao watakuja kupush, kwa sababu utofauti wa wachezaji wa kigeni na wa loko au wa kigeni wanakuwa na mahitaji mengi sana ambao wana gharama kubwa. Kwa hiyo ili uweze kukaa naye lazima uhakikishe kwamba at least anakupatia kitu ambacho kinaweza kukidhi mahitaji yako.
Kwa Saido watu wamehoji kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa mfungaji bora kwa misimu miwili mfululizo, ameachwa tena kama walivyohoji kwa Baleke na Moses Phiri.
Nafikiri unaweza ukawa mfungaji lakini unafungaje? Hiyo nayo pia ni sababu ya msingi. Unajua sawa, lakini sasa yani unajua kuna ile kwamba goli imeingia nyavuni alafu sisi tunasikitika wenyewe.
Unafungaje kikubwa goli limeingia kwenye wavu?
Unaelewa? Yaani hiyo kitu inatokea. Unajua ni kufunga ni kufunga tu. Ni magoli ni magoli tu. Yakishaingia imeingia pale inahesabika. Lakini pia tunaangalia na mchango wako kwenye timu ukoje na unafunga magoli ya namna gani. Kwa mfano utaangalia kama msimu huu pengine amekuwa na magoli mangapi?
10 kama siku.
Kati ya hayo magoli karibia nusu zaidi ni penalty. Si ndio? Nafikiri penalty 6 au ngapi amefunga?
Sikumbuki, sidhani
Nyingi, almost karibia robo tatu ni magoli ya penalty. Hatukatai ni magoli, lakini kumbuka hata kwenye vigezo wanasemaje kwenye ligi yetu? Ukiwa na penalty magoli mawili kwa goli moja.
ni goli moja.
Kwa nini sasa? Maana yake ni magoli rahisi kuweza kufanya nini? Kuweza kufungwa. Kwa hiyo timu imetengeneza penalty nyingi. Kwa hiyo kama timu ingekuwa haijatengeneza penalty nyingi, what's happened? Angekuwa na magoli mawili au matatu. Kwa hiyo anabebwa namba kutokana na mazingira fulani ambayo kimpira anakubali, lakini mwenyewe ukikaa chini ukafanya assessment unaangalia vitu vingi. Hatuangalii tu kutupia, utaangalia mchango wake kwenye timu, anavyoweza kuisaidia timu, timu ikiwa kwenye wakati mgumu anafanya nini, timu ikiwa ina mpira anafanya nini, mchango wa nje ya kiwanja, hali yake ikoje, kujitoa kwake, anakimbia mbali gani. Kwa hiyo unaangalia vitu vingi. So ukifanya ile analysis yote, unakuta kwamba huyu mtu daraja lake alistahili kuweza kwenda klabu ya Simba.
Lakini unamzungumziaje Saido ambaye alikuwa Yanga, Saido akaenda Simba, ameenda Geita afu akaja Simba mpaka anaondoka sasa hivi. Bila shaka sidhani kama kuna timu nyingine hapa Tanzania inaweza ikamchukua kwa muda huu. Sina uhakika kwenye hilo, ila yeye anajua. Unamzungumzaje Saido ambaye alikuwa anacheza Yanga, Geita pamoja na Simba?
Saido wa Yanga, Geita, Simba ni yule tu mtu ambaye umri umeenda, ni mtu mzima, anaweza kukusaidia kwa wakati fulani na pia anaweza asikusaidia. Yaani hutaki kumtegemea sana, ndio yule yule tu ambaye alikuwa Yanga. Kuna occasions anaweza akafanya jambo akafunga, lakini huwezi kupata ile consistency ya kwamba anaendelea kitu kile kile. Kuna wakati atakuudhi, Wakati hata kusaidia, na huwezi kumlaumu kwa sababu ni age. Saido amezunguka sana, mchezaji mkubwa, cheza mpaka Europe, yani amecheza huko, amekuja kumalizia mpira wake. Yaani sio sehemu ambayo leo ukisema uanze kumjaji kwa kiwango chake utakuwa unamuonea. Kaja kumalizia. Kwa hiyo kama kuja kumalizia na wewe unayemchukua lazima ujue umemchukua mtu akuja kumalizia. Ya lazima ujue na hata watu wako wajue kwamba tumemchukua huyu mtu atatusaidia tu kwenye baadhi ya kwa wakati. Sasa ukimchukua mtu ambaye anakuja kumalizia alafu ukamsema ndo awe ana special task, ndio haya ambaye anakwenda kutokea. Kwamba malengo ya wao kumchukua, hawakumchukua kama anakuja kusaidia. Walimchukua ndo aje kuwavusha. Hawezi kukuvusha, age inakataa. Kwa hiyo na hiyo ndio tofauti. Lakini pia nchi yetu ni nzuri. Leo unaweza kushangaa ametoka Simba, kesho kashangaa yuko Namungo, yuko wapi? Hapa Tanzania pazuri.
Kweli?
Pazuri sana. Yaani tunatakiwa sisi kama Tanzania tujivunie, tuna nchi nzuri sana.
Saido?
Nchi nzuri, nchi ambayo ina mazingira mazuri ambayo hakuna mtu anaweza akaja hapa akataka kuondoka. Akiwa tu ana uwezo wa kula, kulala na kuishi, anakaa. Kwa hiyo watu wengi, wachezaji wengi ambao waliondoka wapo mpaka leo tunaona mjini hapa wapo wakiendelea kusubiri. Wakina Mkoko wanaenda wanarudi. Nchi ni nzuri sana. Kwa hiyo hata yeye wanarudi yeye.
Wakina Baleke.
Kwa hiyo nafikiri ni sehemu ambayo ni sehemu nzuri, tuna ukarimu, tunaweza kukaa na watu vizuri, tunawajali wageni, tunawapenda. Kwa hiyo nafikiri yeye pia anaweza akatafuta sehemu ambayo, kwa sababu siamini kwamba maisha haya soka ya Tanzania sasa hizi ndio anaweza kumfanya yeye atengeneze maisha yake. Kama maisha tayari alishatengeneza, kama alishakosea alishakosea kwa nyuma, muda ambao alikuwa na nguvu. Kwa hiyo sasa hizi ni muda ambao wa kwenda kumalizia tu career yako na utasema ambao utakuwa na utulivu, ukapumzika, ukaendelea kusubiria uzee wako.
Nini unakikumbuka kwa Saido kwenye mechi zake ambazo umezishuhudia akicheza?
Mimi nachokumbuka ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wazuri kwenye kupiga fouls. Amekuwa ni mzuri sana kwenye kupiga fouls, lakini pia ni mchezaji ambaye ni hard worker na anatamani kufunga na kufunga na kufunga. Yaani akipata chance za kufunga atakufunga tu. Yaani hata kama goli matano, ana hiyo spirit ya kupenda kufunga, ni mshindani, hapendi kushindwa, anapenda kushinda, lakini wakati mwingine ndio age. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni miongoni mwa kielezo halisi cha wachezaji wa kulipwa, professional player wanavyotakiwa kuwa. Na ndio maana sikushangaa kuona ameenda mpaka Europe kwa sababu ana hizo character za ushindani na kutaka mafanikio na kushinda, na timu ifanye vizuri pia.
Unamalizaje Salamba leo? Unamaliza kwa lipi leo?
Ami kubwa tu ni viase virabu kipindi hiki cha usajili. Huu wakati nitaka kuzungumza hapa, sio tu mtu sokoni na unabeba, hapana. Ni lazima kidogo tubadilike. Tubadilike. Hizi timu za matamanio makubwa, ni bora ukachukua wachezaji wa kigeni wachache, lakini wakaja impact ikaonekana, kuliko kuchukua wachezaji wengi ambao mwisho wa siku impact haionekana, ndio baadaye anakuja kutokea haya ambayo tunayasikia sikia mara kulipwa. Maana wengi wanaolalamika sio wabongo. Wabongo sio maarifa yao, sio hatuna. Yaani sisi ni watu poa sana.
Yaani asilimia kubwa yes.
Wengi hao ukiangalia ni wa kigeni ambao wenzetu wanakuja kufanya kazi. Na si kwamba Watanzania hawadai, wapo, lakini hizo njia za mpaka kufika FIFA anafikaje wengi hawajui.
Hawezi.
Kwa nafikiri jambo la kwanza ni vyema vilabu vikatumia fursa hii ya usajili ili kufanya usajili ambao msimu unaokuja ligi yetu iweze kuendeleza ubora. Lakini pia ni alert kwa wachezaji wa kizawa, na nyinyi wote ambao mnadai, na nyinyi nendeni mkalalamike.
Jitokeze.
Wengi tu wanasha kudai na shida kwa sababu hata mikataba wanakuwa hawasomi, wakati mwingine mkataba mwingine hana. Kwa ni vema viongozi wapi bwana, tunaangalia pesa wapi, meneja mwenyewe wapi, mwenyewe pengine hata mkataba mwenyewe kusoma inakuwa ni shida.
Sio na viongozi lakini mameneja wao.
Kwa ni vyema wakapitia mikataba yao na wawe nayo na wajue haki zao, lakini si vibaya kwa kutumia wageni ambao wanaokuja na wenyewe pia wakajaribu kuwafundisha, kwa sababu lengo sio tu kuona Simba, Yanga, Azam zinakuwa alafu ukuaji wao hauendani na ile kubadilisha kwa maisha kwa vijana wetu wa ndani. Sawa, eh? Itakuwa haina mantiki kwamba kama tu Simba au Yanga wanaweza wakalipa millions of money kwa wachezaji wa kigeni alafu mzawa anakuwa haonekani, baadaye tunakuja kusikia mtu anaumwa tumchangie, inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo ni vema na wenyewe pia wakatumia uwepo wa wageni wajifunze vitu vingi vinavyohusiana na mikataba, njia gani wanafanya mpaka kuweza kudai haki zao ili kupata maslahi yao. Hizi timu zitalipa tu as long as FIFA ameshazungumza, watalipa tu. Inaweza ikachelewa, lakini utapata kwa sababu ni haki yako.
Nikushukuru sana.
Asante sana.